Kwanza ni kutoa huduma wafanyabiashara ambao ni wanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania nchi nzima, kwamba wanachama wote ambao ni Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, sisi kama chama cha wahasibu tutashirikiana nao. Hati ni eneo moja namba moja. Eneo la pili, wanachama wote ambao wanatambulika na chama cha wahasibu Tanzania kutoa huduma kwa wanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, hilo ni lingine la pili. Lakini eneo la tatu ni kushirikiana katika mijadala. Kwa mfano leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mijadala ya kodi, ya changamoto. Wao wataalamu ambao kwenye level ya wilaya, mkoa, wanakuwa wanakaa wanajadiliana namna gani ya kuweza kuweka hayo, kama ni mapendekezo yametoka kwenu, kuyaweka sawa. Eneo la tatu ni kutengeneza na kufanya maboresho mbalimbali ya miongozo na mipango na sheria mbalimbali zinazoweza kukuza biashara hapa nchini. Tunaamini nyinyi tuko kwenye practice, mnafanya biashara, lakini hawa ni wataalamu pia ambao wanafahamu teolojia, taratibu na mahesabu na mambo ya kodi. Haitawezekana kwamba wataweza kufanya vizuri kama hawawezi kukaa na wadau ambao wako kwenye field. Kwa hiyo tumeona ni nafasi ya pekee hayo maeneo ambayo kwa kushirikiana tunaweza tukafikia sehemu nzuri mazingira ya biashara na sheria mbalimbali, tukashauri pia serikali inavyotakiwa, lakini kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini kwa kutambua hayo, jumuiya ya wafanyabiashara katika maeneo ya ushirikiano ni ipi? Ni yapi? Kwanza, jumuiya ya wafanyabiashara ni kuwatambua wanachama ambao jumuiya ya wafanyabiashara wanaweza kupewa huduma ya kitaalamu ya kiuhasibu, kikodi na ukaguzi, waweze kupata huduma hiyo kwa mahali walipo mkoani na wilayani. Hiyo ni jukumu ya jumuiya ya wafanyabiashara hapa, kwamba watakuwa na watambua, bwana, sisi wanachama wetu wilaya hawa, mkoa hawa, ndio tunafanya kwa pamoja, ndio hawa tunawatambua, of course wale ambao watakuwa kwenye database. Namba mbili, jumuiya ya wafanyabiashara pia itahakikisha kuhakikisha wanachama wote ambao wanatambulika na chama cha wahasibu Tanzania wanatambulishwa na jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Lakini jukumu lenu lingine la tatu, kuandaa maeneo ya kuboresha kama sera za kukuza biashara ili ziweze kujadiliwa kwa pamoja na wataalamu ili serikali ziweze kushauriwa ipasavyo. Sisi kama wataalamu wa kodi na nini, huyu mjadala mnaibua kwenye kwa hiyo kwenye majadiliano pia wataalamu wanahusishwa, mnawashirikisha. Kwa mfano kama leo tunajadiliana, tunaona ni yapi ambayo tunaweza tukayaboresha sisi kama wataalamu. Namba nne ni kushiriki katika mafunzo mbalimbali. Kwa mfano kuna mafunzo kila mwaka mwezi wa saba, waziri wa fedha huwa anatoa bajeti mpya ya maboresho. Kwa hiyo kila wilaya, kila mkoa, wataalamu wetu waliko huko watakuwa wanafanya hiyo kazi ya kutoa elimu. Haya yamebadilika, kwa sheria hii imebadilishwa, sasa hivi inatakiwa kufanya hivi, kufanya hivi. Vyote hivyo tupewe kazi hiyo ili tuweze kuhakikisha tunafanikiwa kwa pamoja. Eneo lingine nyinyi ni kushirikiana na wadau wengine kuibua miradi kwa pamoja na iweze kuwasaidia wadau wote kwa pamoja. Kwa hiyo changamoto hizi zote, hayo ni majukumu kama majukumu yenu, lakini na sisi majukumu yetu ni yapi katika maeneo ya makubaliano ya mashirikiano haya? Kwanza, sisi ni kuhakikisha tunatengeneza database ya wanachama wanaotambulika na TAA ili waweze kuwahudumia wanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Sisi kama chama cha wahasibu Tanzania tunaenda kutengeneza database ambayo inatambulika kila wilaya, kila mwanachama alipo atatambulika, kama iko wilaya ya Ruvuma, wilaya gani, mkoa wa Ruvuma, kila wilaya tutamtambua kwamba huyu ndiye mwanachama tunaotambua na chama cha wahasibu Tanzania. Lengo leko ni nini? Kwamba hii huduma hii, mnafanya biashara, mnaweza ukawa unafanya biashara mambo ni siri na nini, amefanya lisivyo au amekiuka ile maelekezo ambayo mlikuwa mmekubaliana, ni rahisi kumwajibisha sisi kwa sababu tunamtambua. Lakini lingine, eneo ambalo kama chama cha wahasibu tunafikiria wajibu wetu ni kushiriki kuandaa mafunzo mbalimbali yenye lengo la kuboresha na kukuza biashara za wanachama wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Kwa mfano sasa hivi tuchukulie maeneo kwa mfano ya e-filing yanayotokea kwa mfanyabiashara. Haya yote wakati mwingine wewe unafanya biashara lakini sheria inaruhusu, tunaweza mkawatumia wataalamu wenu. Mtaalamu mmoja akawa anahudumia hata wafanyabiashara watatu, lakini Wakea ambao kwa utaratibu ambao tutakuwa tumefunza kwamba tunza siri na vitu kama vile tumekubaliana. Lakini kuendelea kutoa mafunzo kwa wanachama wote wa TAA ambao wataweza kusaidia katika kutoa huduma kwa wanachama jumuiya wafanyabiashara kwa weledi, kwamba pia wanachama wetu watapata maeneo ya kujifunza kwa matendo. Ndugu zangu wahasibu na wakaguzi wengi mnakuta wanatoa shuleni, wengine hata ni watoto wenu mnajua. Tusipowapa kazi wakajifunza kwa matendo, wakajifunza, hawatakuja kujifunza kufanya kazi inavyotakiwa. Kwa hiyo tunatamani baadhi ya maeneo kila wilaya tulipo, jumuiya ya wafanyabiashara wao ndio nyie ndio kama waajiri sasa. Waje waajiri, tutakubaliana hata baada ya bei, mpaka tutatoa na bei elekezi kwamba jamani, kwenye hii kazi ya maeneo haya haya bei zetu ni hizi. Kwa hiyo hata wewe utakuwa unajua faida moja au nyingine, utatupunguzia baadhi ya gharama ambazo zinaweza mkakumbana nazo katika biashara zenu. Lakini ni kuandaa pia mradi wote ambao kushirikiana na jumuiya kuwa na lengo la kukuza taaluma na mazingira ya biashara wanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara. Pia ni kuendelea kufanya majadiliano ya mara kwa mara katika masuala ya sera mbalimbali za kikodi, tozo, mazingira ya biashara na kushirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara ambazo zinaweza kusaidia kukuza biashara hapa nchini na mitaji ya wanachama jumuiya ya wafanyabiashara. Mheshimiwa Mwenyekiti aliyozungumza ni sawa kwamba ina maana kila sehemu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kazi yetu inaweza kuwa rahisi, kila wilaya kuna wahasibu. Kwa hiyo mijadala ya sera inaanza kuanzia kule, kila mkoa inakuwa na wana consolidate, wanaleta maeneo kwa pamoja. Ile inajadiliwa baadaye. Hata sisi chama cha wahasibu huwa tuna nafasi ya kutengeneza kushauri serikali. Kwa hiyo kwa kuchukua mawazo yenye ambayo mko kwenye kazi hizo mnazozifanya, tunaweza kushauri kwa yale ambayo yanatakiwa kufanywa ya kisera inavyotakiwa. Pia chama cha wahasibu itaendelea kuandaa taarifa mbalimbali zinazohusiana na maendeleo ya kukuza taaluma ya wanachama wa TAA ili kuhakikisha huduma inayotolewa inakidhi mahitaji ya wanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania. Kwa machache hayo, lengo kwa ufupi, tunataka tushirikiane kwa pamoja. Sasa wanataaluma sasa tunapewa nafasi ya kushirikiana na wafanyabiashara. Hakuna namna biashara, masuala ya riba sijui nini, ina maana inapotokea mwanachama wetu wa chama cha wahasibu amepewa jukumu la kushauri au kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya kwa mujibu wa taratibu, akakiuka, wewe mwanachama wa jumuiya ya wafanyabiashara utakuwa na nafasi kupitia uongozi wenu kwa wilayani, mkoani mpaka hata taifa, tunaweza kufuata taratibu zile tukamwajibisha inavyotakiwa. Kwa hayo machache, nakaribisha maswali, tujadiliane kwa pamoja ili tuone haya makubaliano ambayo tulikuwa tunafikiria tuyafanye yaweze kuanza mara moja. Asanteni sana.